Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakukaribisha tukutana kwa zote ambazo tunatunda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Ostaz Juma na Msoma bado, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli, baada ya kuonekana huyo Ostaz Juma na Msoma akimpongeza Mange Kimambi kwa kitu ambacho anakifanya, akimpongeza kwelikweli, akimwambia kwamba mamake mwenyewe hajiheshimu, ambaye ni mama Zuchu hajiheshimu. Kwa hiyo Mange Kimambi wanakuambia kwamba usiongelee mambo ya wazazi, wewe wala usiogope, ongea vyote. Lakini pia watu wanamwambia kwamba Ostaz Juma na Msoma usiongee kujimaliza. Ukihisi labda Mange Kimambi ukipata issue yoyote hata kuzungumzia, wewe msifie tu, lakini leo na kesho wewe pia itakuwa ni zamu yako, maana hajawahi kuwa na rafiki yeyote. Kuna marafiki zake wadogo zake ambao wanamheshimu, lakini pia yeye anawaheshimu, lakini mwisho wa siku inapokuja kwenye swala la kumchamba au kutoa siri za mtu huwa haangalii chochote. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Ostaz Juma na Msoma usiongee ukahisi wewe uko mikono salama kwa Mange Kimambi. Ni baada ya kupost hiyo video, mtu msikilize kwanza, alafu tuone pia alichoandika kwa haraka haraka, alafu tuje tuone watu wanamwambia nini Ostaz Juma na Msoma.
Mange, asante sana, asante sana mama, endelea kukanyamburua hako katoto, maana kashajiona kamefika mjini, kanajifanya kanajua sana. Yani endelea kukanyarambua. Alafu mimi wao mnaoingilia kati, acha kuwataja wazazi, mnaniudhi nyie. Eti acha kuwataja wazazi, acheni Mange afanye yake. Mi hapo ndo nafurahi. Na furaha sana Mange mama, endelea kutoa. Mtu anajiona amefika sana, anajua sana, anajua sijui, anajiona sijui yuko wapi. Yaani nyinyi kitakachowafanya muonekane bora ni kumcha Allah peke yake. Rudini kwa Mungu, mumsujudie Allah. Lakini mavazi ya kukaa uchi, huyo mama mwenyewe anaongeaga matusi, ana mdomo mchafu. Mange usiache mtu, hakuna kupangiwa. Mange usipangiwe, usimwache mtu hapo. Eti usiingilie mchambane wenyewe, usiingilie wazazi. Kama mzazi mwenyewe ana mdomo mchafu nini? Kama mzazi mwenyewe ana matendo machafu mabaya. Mzazi ili aheshimike, awe na tabia nzuri, awe na kumwabudu Mungu, awe na kumcha Mungu, amlinde mtoto wake na zinaa na matendo machafu. Kama watoto wanasagana, watu wasiseme anamwacha mtoto wake, kama anaacha watoto wanasagana alafu amenyamaza kimya, huyu ni mzazi? Mzazi ni yule anayekemea machafu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa amemchunga nani na umemchunga vipi. We mzazi, mwanao anafanya maovu unamwacha, alafu unasema mzazi ana heshima gani? Mzazi we ana heshima gani huyo mzazi kama anamwacha mwanae anafanya machafu, anafanya mabaya na amearidhia? Ikiwa mzazi ameridhia Mungu aasiwe, mwanae amwasi Mungu, vipi unataka huyo mzazi aheshimiwe? Kama huyo mzazi anashindwa kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo ya mtoto wake anayoyafanya, vipi wewe unataka huyo mzazi aheshimiwe?
Kama tunavyomsikia basi kwamba ukiwa akaja kusema kwamba ukiwa wewe ni mzazi, wewe mwenyewe humheshimu Allah, una maneno machafu na umeridhia familia yako ama binti yako imuasi Allah kwa matendo machafu kama zinaa, kusagana na kuvaa nguo zisizo za stara. Vipi wataka heshima kwa wanadamu ikiwa wewe mwenyewe huchungi heshima ya Allah kwa kulizia matendo machafu ya binti yako ambayo Allah kayaharamisha? Vipi wataka uheshimiwe? Mashambulizi ya maneno utayapata wewe pamoja na binti yako mpaka mrejee kwa Allah na mdhihirishe maasi kwa kutoyatenda waziwazi. Baada ya kusema hivyo akasema kwamba wewe mwenyewe ni shetani tu, unajifanya eti unamcha Mungu, unaona wengine kama mashetani. Acha kuhukumu, sio kazi yako. Sio kazi yako, ni mwenzetu tu, mtu wa roho na malaika. Wanasema kwamba kabisa ni kweli kabisa uyasemayo.
Yaani pumzi inawadanganya, wanasahau kuwa hapa duniani tunapita tu. Tufanye matendo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na tujenge ahera yetu na sio kudhihirisha binadamu na kuipenda dunia. Huyu naye baba alizima mbea, mbona kama vitu havikuhusu wewe mzee, lakini unashoboka kwelikweli. Sasa wewe kujipendekeza kwa Mange Kimambi, unahisi labda hatakuja kukutukana siku moja ukizingua. Yule hanaga rafiki, labda tukwambie tu hanaga rafiki, ukizingua anakuzingua kwelikweli. Wasa kwamba jamani, ushadata ushakuwa jioni, fanya toba, yani umpendeze Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe umri wako umekwenda, badala ya kufocus kwenye kuwekeza nguvu kubwa kumwomba Mwenyezi Mungu, wewe unakuja kufanya mambo ya ajabu tu. Ustaz Juma na Msoma, usifikiri wewe umefika mwisho, bado wewe mwenyewe inabidi umrudie Allah. Omba sana kwa Mungu akusamee na ufanye vitu ambavyo vilivyo vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Wasemani hadi kinyaa jitu zima hovyo. Mamake hana adabu, wacha achambwe. Kipele kimempata mkunaji sasa rasmi. Wasema choko wewe ushafika umri wa kuitwa mzee wa busara, kutwa mdomo wazi. Ndugu yangu acha ujinga. Ustaz Juma na Msoma, rudi kwa Allah pia na wewe, maana umezidi sasa kierehere na mdomo. Wasema choko wewe, mtulia, usimtaje Allah kwenye ujinga wako. Wasema libaya ila ni kama shetani hivi. Sasa wewe na kuhusu nini? Kila mmoja apambane na hali yake. Kama Mwenyezi Mungu atamhukumu kwa sababu ya matendo yake, basi ahukumiwe. Wasema kwamba du, mpuzi wewe, huna jipya lolote hapa mjini. Hunaga akili kwanza. Familia yako sijui na yenyewe inajisikiaje kusema ina baba. Zuchu anavaa nusu uchi na kuhalalisha zinaa, yani kwa sababu ya pesa tu. Anajisahau na kuipenda dunia zaidi kuliko kujenga ahera yake. Pumzi inamdanganya na anaona anapendwa na Diamond, kumbe Diamond anamtumia tu amuingizie pesa, kwa sababu Diamond ameona kuwa ameshashuka kimziki, kwa hiyo lazima atumie Zuchu ili aweze kutengeneza pesa. Mzee mzima ovyo. Sasa wewe unaweza kum dash dash. Usikwamba wewe mzee ni mpuzi tu, achana na Zuchu. Yaani leo ndo nimegundua kuwa wewe lizee huwa una akili za kijinga. Yaani unashadadia ugomvi wa mwanamke, mpuzi wewe. Wewe una matendo mazuri Ustaz Juma na Msoma. Kwa unajikuta wewe ni nani hasa mpaka uanze kukosoa watu wengine? Wewe na huyo Mange wote jinsia zenu zinafanana, hamnaga akili. Nachukia sana mwanaume ambaye anaingilia mambo ya kike. Yaani huo ni uzaidi ya umama. Na wewe ni mpumbafu kama kolodani za mbwa, mweusi kama kiza kinene. Acha kuingilia mambo yasiyokuhusu. Zuchu kafanya nini? Sema kukupwa Msumbiji wewe, hebu onyesha mfano wewe, rudi kwa Mungu kwanza. Achana na mambo ya mitandao, huendani kabisa na umri wako, umeshakuwa mtu mzima. Wasikamba how old are you? Una miaka mingapi? Ustaz Juma na Msoma, mtoto eti anajua kusagana huyu. Da, na aisee mpaka kichefuchefu. Mwanaume hata hawi kama hivyo, achana na kushindana na watoto wa kike. Ngoja utago wasikama na wewe naye mtu mzima, hebu kanyoe kwanza nywele za sehemu zako za siri. Kazi ni kazi kupiga kelele tu, unampigia kelele nani kwa mfano? Wasa kama anasemaje? Huu mwaka mtakubali tu, ni kazi juu ya kazi, back to back. Mlikuwa wapi? Mimi nilikuwa nakusubiri wewe Ustaz Juma na Msoma. Sasa umerudi rasmi, kwangu ni burudani. Yaani familia ya Esma wameingia kwenye shimo kabisa. Huyu mama na mwanae ni moto, na mwanae ndio kataka kudhalilishwa. Hivyo tulia tu, Khadija Kopa, tulia mama, ukiojiwa unakaa na mwanao hana mahusiano, kumbe unajua, alafu unazuga. Yaani kiukweli ni aibu kubwa sana. Lakini acha tukwambie tu, mmeyataka mmeyakanyaga, lazima mmeyamalize yote. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini na sisi tupatane. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea kengele, unagusa mara moja. Baada ya hapo unakumeja kisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again kwa taarifa nyingi ambazo sisi kila siku tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Together. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na updates zetu ambazo tunakusogezea kila wakati kila siku.
See you, ciao.